Kwa majina mimi naitwa Samuel Grayson Mjilima, ni mwanzilishi na mwenyekiti wa kikundi kinachoitwa Small Entrepreneurs Group ambacho kiko hapa hapa Dodoma. Kimsingi sisi ni wazalishaji wa mvinyo au wine ambao tumejikita katika kuzalisha wine ya zabibu pekee, na wine yetu haijaongezwa kitu chochote, ni pure natural wine. Lakini hapo kabla sisi tulikuwa wakulima tu wadogo wa zabibu, ambapo tulikuwa tunalima zabibu na kuuza yale mazao, lakini tukaona bado hatupati ile faida ambayo tulitamani sisi kuipata. Kwa tulichokifanya, tulipata mafunzo mbalimbali kupitia shirika la TYC ambalo linafadhiliwa na WE Effect. Kwa wakatupa mafunzo ya kuongeza thamani katika zao la zabibu. Kwa tulichokifanya sisi tukaona kwenye zabibu tunaweza tukatafuta nini cha kutuongezea thamani, ndipo tukaona tunaweza tukaanza kuzalisha mvinyo. Kwa toka hapo tulivyopata hayo mafunzo tukaanza kuzalisha mvinyo, ambapo kwa sasa hivi tunazalisha mvinyo aina ya natural wine na wine yetu inaitwa Dom Pure Wine.
Kikundi chetu ni wanufaika wa mradi wa Boresha Maisha ya Vijana ambao unatekelezwa na Tanzania Youth Coalition TYC, lakini unadhaminiwa na WE Effect. Kikundi chetu ni kikundi kimojawapo ambacho kimenufaika kupata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, lakini pia na ya mnyororo wa katika uongezaji thamani wa bidhaa. Sisi kikundi chetu tunajishughulisha na usindikaji wa mafuta ya alizeti, tunayasindika mafuta ya alizeti, lakini pia tunasindika karanga ambayo almaarufu kama peanut butter. Kupitia mafunzo ambayo huwa tunapata tunapewa na Tanzania Youth Coalition ambao wanakuwa sponsored by WE Effect, tunajifunza mbinu mbalimbali za kimasoko, kufanya branding, packaging, lakini pia na tunapata fursa ya kuja kuonyesha bidhaa zetu katika majukwaa kama haya Nane Nane, Saba Saba, hivyo.
Tumepata wasaa kupitia WE Effect kuja kuhudhuria kwenye maonesho ya Nane Nane. Lakini pia hapa mbele kuna bidhaa zetu ambazo zimetoka moja kwa moja kwa wakulima shambani mpaka kufika hapa na kuanza kuziongezea thamani. Na tukianza bidhaa kwanza, tuna maharage lishe ambayo yanatoka kwenye chama kikuu cha ushirika na kushirikiana na wakulima, lakini pia tuna product hii hapa ni alizeti ambapo mkulima wetu ameongezea thamani na kupeleka kwenye mafuta, lakini pia tuna sembe safi ambayo inatoka moja kwa moja pia shambani. Lakini pia tuna maharage, lakini pia tuna asali, lakini pia tuna viazi lishe. Hizi zote ni product ambazo zinatoka moja kwa moja kwa wakulima wetu kwenye vyama vya msingi vya ushirika. Lakini pia nipende tu kupata hii nafasi pia kusema kwenye hii program la Livelihood Right to Food kutoka kwenye shirika la WE Effect, sisi kama chama kikuu cha ushirika tumeweza kupata wasaa na kufaidika moja kwa moja, kwani tumeweza kupata mafunzo, lakini pia wameweza kutusaidia katika kuweza kufanya branding au kufanya kuweka lebo kwenye product zetu, lakini pia wameweza kutupa wasaa kutukutanisha na wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini pia hata kwenye masuala ya jinsia, kwenye masuala ya pia hata ya kupigana ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo niseme tu nipate hii wasaa pia kuwashukuru wafadhili wetu WE Effect, na pia wasiishie hapa hapa kutushika mkono, waendelee kutushika mkono kila siku, kwani sisi wakulima tunahitaji sana support kutoka kwa wao, kwa wadau mbalimbali, ili bidhaa zetu ziweze kufika mbali. Tusiishie tu hapa hapa ndani ya nchi yetu, lakini pia tunatamani tuuze hizi bidhaa zetu kwenye nchi nyingine na watu wengine wengi wafaidike, kwa sababu hizi bidhaa unazoziona, hii maharage lishe, lakini na hii unga lishe, hii yote hii ni kwa sababu katika mkoa wetu wa Iringa tunapigana saizi na mambo ya malnutrition au tunasema udumavu kwa watoto. Kwa hiyo hii zote hizi product tulianza kuzalisha kwa nia kabisa ya kutokomeza udumavu wa watoto wanaotokea mkoa wa Iringa. Kwa hiyo ukiangalia hizi hasa hasa product zetu tulianza kufanyia marketing kwenye mashule na hizi taasisi ambazo zinatoa chakula kwa wafanyakazi wao au kwa wale wanaofanya kazi kwenye taasisi husika. Kwa hiyo pia niseme tu asante WE Effect kwa sababu wametushika mkono kwenye sehemu ambapo ni muhimu sana kwenye masuala ya lishe, na mimi niwashukuru sana na asanteni sana.
WE Effect kwa jina lenyewe linavyoonyesha ni jina la kuleta mabadiliko hasa kwa wakulima wadogo na vyama vya ushirika. So WE Effect ni shirika la kimaendeleo la kimataifa ambalo linajihusisha na kuendeleza vyama vya kiraia na vyama vya ushirika katika kufikia lengo la maisha bora, lakini na haki ya upatikanaji wa chakula katika kujikwamua kiuchumi kwa ujumla.
Na shirika hili linafanya kazi katika nchi zaidi ya 14 duniani, lenye makao yake makuu kule Stockholm, Sweden, lakini kwa Tanzania tuko Dodoma. Na tumekuwa tukifanya na zaidi ya wadau wa maendeleo, yani local partner 13 hapa Tanzania ndani ya mikoa 6. Na kwa sasa hivi tunayo program kwa Kiingereza inaitwa Livelihood and Right Food, ambapo program hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba zinaimarisha ujenzi wa taasisi, kuwa na taasisi imara, kuangalia misingi ya uongozi, kuangalia masuala ya kisera, namna gani taasisi inaweza kwenda mbele. Lakini hivyo hivyo tumegundua kwamba kuna changamoto kidogo, vyama vingi vya ushirika vinakufa kwa sababu ya kutokuwa na uongozi imara. Civil society organization wakati mwingine sio sustainable kulingana na uongozi wao ambao unalegalega. Kwa masuala ya kiorganization, kuangalia misingi ya shirika na namna gani ya kuweza kufanya sera na miongozo, We Effect tuna capacitate, tunafanya tunajengea uwezo wa kuweza kuhimili na kuwa taasisi endelevu. Lakini haishii hapo. Jambo jingine ambalo We Effect inafanya katika mkakati wake ni masuala ya mifumo ya chakula, food system. Kama tunavyojua kwamba tuna changamoto ya usalama wa chakula. Sasa We Effect inawezesha wadau wake katika kuendeleza mifumo ya chakula katika kilimo endelevu, ambapo tuna kilimo agroekolojia na kilimo bora kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa chini kwa mkulima mdogo ambaye tunaona pato lake ni la chini, lakini ndani ya hapo tunahakikisha kwamba si kulima tu, lakini anaifikia soko. Lakini je, analima chakula cha namna gani? Kiwe ni chakula ambacho ni chakula lishe, nutritious. Kama mnavyojua Tanzania tuna changamoto ya stunting, udumavu, hasa mikoa ile ambayo inalima sana lakini udumavu ni mkubwa kama Iringa na maeneo mengine. Kwa sasa We Effect imekuja na program maalum kupitia wadau wake kwa chama kikuu cha msingi kule Iringa kuhakikisha kwamba wanaendeleza program ya usalama wa chakula, lakini pia na usalama wa lishe ndani ya mkoa wa Iringa kwa kuwa na mazao lishe ambayo nadhani kwenye Nane Nane tumeyaona pia.
Sisi tuna kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kutoa huduma za ugani kwa wanachama wetu. Katika kutoa huduma za ugani zimegawanyika, tunaanza kwenye mafunzo ya ugani kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wanafuga kibiashara. Na kazi ya pili ni kuhakikisha wanachama wetu wanapata pembejeo za mifugo, kwa maana kwamba ufugaji ili uwe bora na wenye tija lazima mfugaji aweze kupata pembejeo za mifugo ili aweze kufuga kibiashara. Na kazi ya tatu kuhakikisha wanapata mafunzo ya mara kwa mara, kuhakikisha wafugaji wanaendana na teknolojia ambazo zinakuwa kwa sasa. Unajua kabisa sekta ya mifugo na hasa sekta ya maziwa, teknolojia inabadilika, kwa maana kwamba ya mambo ya utunzaji wa vyakula vya mifugo, utunzaji wa taarifa, kila kitu kinabadilika mpaka uhimilishaji. Kizungumzia uhimilishaji ni kubadilisha koo safi za ng'ombe. Hizo ndizo kazi ambazo tunafanya kwa sasa.
Sawa, mimi natamani kuweza kufahamu zaidi kwa upande wenu mmenufaika vipi hasa na We Effect?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba sisi ni wanufaika wa shirika la kimaendeleo la We Effect, na toka tuanze mwaka 2023 tumenufaika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wametujengea uwezo wa kitaasisi, tunaita stronger organization. Katika kujenga uwezo wa kitaasisi wametuwezesha wanachama wetu na sisi wenyewe wafanyakazi kuhudhuria mafunzo mbalimbali. Mafunzo mojawapo yakiwa yanaitwa Leadership for Change ama mabadiliko ya kiuongozi ambayo yamefanyika pale Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Jambo la pili ambao umetuwezesha ni kuhakikisha tunafuga kibiashara. Sasa hapa wametusaidia upatikanaji wa mbegu bora za ng'ombe. Sasa mbegu bora za ng'ombe hapa, zile mbegu ambazo zimeboreshwa. Tuna mbegu zile ambazo zinatoa lita 5, lita 10, lakini wao wametuwezesha kupata mbegu za kuanzia lita 20 na kuendelea.
We Effect ina mradi ambao unaitwa Boresha Maisha ya Vijana ambao unasimamiwa na TYC. Sasa katika ule mradi tumechukuliwa vikundi mbalimbali kutoka hapa Dodoma, na vile vikundi huwa tuna kituo cha mafunzo, na kile kituo cha mafunzo huwa tunapelekwa pale kujifunza mambo mbalimbali, mfano namna ya kutafuta masoko, namna ya uongezaji wa thamani katika bidhaa zetu, Naweza nikakupa tu mfano kidogo, mtangazaji. Mwanzo sisi tulikuwa tunauza zabibu tu, hatukuwa hatuuzi waini, lakini baada ya kupata mafunzo katika namna ya kuongeza thamani, hatimaye tulianza kukamua mvinyo. Lakini pili, katika upataji wa masoko hatukuwa tunatumia mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi soko letu kubwa tumejikita katika mitandao ya kijamii. Mfano waini yetu sasa hivi tuna kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kama Dome Pure Wine, ukisearch hivyo unatupata. Kwa kule tumekuwa tukiposti matangazo yetu na wateja wetu, tunapata wateja kutoka mikoa mbalimbali tofauti na hapo mwanzo. Kwa mafunzo yao katika kile kituo chao ambacho walikianzisha pale, sisi tumenufaika sana sana katika kupata masoko, lakini pia kuongeza thamani katika bidhaa zetu.
We Effect saizi tupo katika mwaka wa tatu wa mradi huu wa Boresha Maisha ya Vijana ambayo unatekelezwa na TYC. Kupitia mafunzo hayo ambayo tunaendelea kuyapata kwa kila siku, tunajifunza vitu vipya. Tunaanzia shambani kwa sababu wana kituo cha mafunzo kuhusu kilimo, wakaona waongeze tija katika mnyororo wa thamani, tusiishie tu shambani. Hivyo wanatujengea uwezo katika kufanya processing, usindikaji wa vitu mbalimbali. Kupitia kikundi chetu cha Dodoma Youth Resource Group, ni kikundi ambacho kimepata mafunzo mbalimbali ambayo yanaendeshwa na mradi huu wa Boresha Maisha ya Vijana ambao unadhaminiwa na We Effect. Kwa hiyo tumeona tusiishie tu shambani bali tuongeze thamani katika mnyororo wa yale mazao ya kilimo. Ndo tunasindika karanga lakini pia na mafuta ya alizeti.
Na jambo jingine ambalo kama We Effect tunalifanya ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hatuwezi tukalima wakati tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuna mbinu mbalimbali ambazo We Effect inazifanya kuhakikisha kwamba wanalima kilimo endelevu, kilimo ambacho ni stahimilivu na mabadiliko ya tabia nchi. Na jambo jingine katika kilimo, uwezo ukawaacha kina mama. Tumeona kwamba wamama ndio wazalishaji wakubwa katika mazao. Sasa katika programu hii ni kuhakikisha kwamba tunawahusisha kwa kiasi kikubwa kina mama ili waweze kunufaika na hii program. Na ndio maana katika wanufaikaji mpaka sasa hivi tuna wanufaikaji zaidi ya watu 120,000 Tanzania. 60% ya wanufaikaji ni wakina mama. Kwa programu hii imewawezesha wakina mama. Hata kwenye mabanda mkiangalia, wakina mama wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaonyesha kile wanachokiamini. Na ndio maana mwisho tuna swala la masuala usawa wa kijinsia. Tumekuwa na shida sana katika usawa ndani ya ngazi ya familia, kwenye jamii tumekuwa na mila, desturi potofu ambazo zinaharibu jamii yetu. Sasa katika programu hii tunauhamasisha na kuonyesha kwamba kuna mbinu ambazo inasaidia kumuona mwanamke kwamba naye anastahiki kumiliki ardhi, na ndio maana tuna programu ya ardhi ya ushawishi kuangalia zile sera ambazo ni gandamivu kwa wakina mama. Kwa hiyo tunatetea kwa kupitia mashirika mbalimbali, lakini pia serikali.
Mpaka sasa kwa sababu tumeweza kupata namna hata kufanya promotion, kwa sababu unajua wewe mwenyewe ukiwa unasema unategemea viwango kipato cha ndani ili uweze kufanya mambo mengine ni vigumu sana. Unaweza ukafanya lakini ukatumia muda mrefu sana, lakini kupitia kwa wafadhili wanavyokusaidia ile source of income inakuwa ni kubwa, kwa una uwezo wa kufanya vitu vingi sana kwa muda mchache. Kwa tuseme tu mpaka saizi huu mradi tumefanya, tumeanza 2023 mpaka 2025, lakini kwa mileage tulizozifikia na wakulima tuliowafikia tumeweza kufanya aggregation, lakini tumeweza kufanya extension service kwa wadau wetu, lakini pia ukiona watu wengi wanafika kwenye banda letu hapa, hii yote tu ni kuona bidhaa zetu sisi ambazo wakulima wanavifanya hivi vitu vyote kabisa. Kwa hiyo niseme tu soko linazidi kukua siku hadi siku.
Na jambo lingine ambazo wametusaidia ni wametuwezesha ya teknolojia ya kuchakata majani kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. Wametuwezesha mashine moja ya kuchakata na mashine moja ya kufunga. Kwa hiyo wafugaji kwa sasa wanapata mafunzo ya jinsi ya kuhifadhi vyakula vya mifugo kuanzia uchakataji mpaka kuhifadhi yale majani ya maharage, kuna majani yale ya mahindi. Kwa sasa hayatupi, yanatumika kama chakula cha ng'ombe. Jambo lingine ambalo tuwezesha, wametufundisha kuhakikisha wanawake wanashiriki kwenye mnyororo wa thamani wote wa maziwa. Na jambo la mwisho kabisa ni habari ya masoko. Tunajua kabisa wafugaji wanafuga, wanakusanya maziwa, yanaenda sokoni. Sasa kule sokoni kunakuwa na changamoto mbalimbali.
Kwa wametuwezesha kupata elimu ya masoko na pia kutuunganisha na masoko mbalimbali. Kwa mfano tukiwa kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa tutakutana na wadau wakubwa ambao tunaongea nao mambo ya kibiashara ili tuweze kupata soko kubwa zaidi la maziwa.
Kwanza kabisa kupata fursa ya majukwaa kama haya ya kufanya maonyesho, unaongeza soko, unapata wateja wapya, lakini pia unajifunza kupitia watu mbalimbali ambao wanafanya kitu the same katika field ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo fursa hizi ambazo wanatupa, wanatujenga, wanatu encourage pia, lakini pia tunakuwa tunapata motivation namna gani unatakiwa uboreshe bidhaa yako. Mfano kwenye branding lazima uwe vipi, kufanya marketing. Kwa hiyo hizo zote ni vitu ambavyo tunanufaika navyo kupitia huo mradi ambao tunakuwa sponsored na WE Effect.
Katika baseline au survey tuliyoifanya tunaona kwamba ilionekana kwamba kwa asilimia kubwa wakina mama wanazalisha sana, lakini wanapoenda kufikia sokoni wakina baba ndio wanaweka maamuzi ya bei ya soko. Kwa hiyo hiyo nayo tunawajengea uwezo wa kina mama kwamba wasiishie katika uzalishaji, lakini wafikirie pia kufika katika ngazi ya maamuzi ya familia, wazalishe nini, lakini wauze nini na wapange bei kwa pamoja. Kwa hilo ni swala mtambuka ambalo tunafanya kwa wadau wetu wote katika hii program.
Soko la maziwa linazidi kuimarika. Kwa Tanzania nzima wanasema takwimu zinaonyesha kwamba ni 3% tu ya maziwa yanaenda viwandani. Kwa 97% haiendi kwenye mfumo ule ambao unatakiwa. Kwa sasa masoko yanazidi kuja. Kwa mfano kwa sasa tunaendelea na mazungumzo makubwa sana, kwa maana biashara kubwa sana na kampuni ya Milkcom Dairies au inaitwa Da Fresh. Kwa hao ni WE Effect wametuwezesha mpaka tukafikia huko, kwamba sasa tukae pamoja tuzungumze maziwa yote ambayo yanakusanywa kwenye vyama vya ushirika 17 ambavyo viko mkoa wa Kilimanjaro tuweze kuwa na soko moja, na soko moja litatufanya tuweze kuwa na bei ambayo inaridhisha, bei ambayo haimnyonyi mfugaji, bei ambayo mfugaji anapata faida na anaongeza kipato. Kwa soko linaenda vizuri.
Watumiaji wamelipokea vizuri kwa sababu nakumbuka mwanzo wakati tunatumia njia zile loko tulikuwa tunaweza tukauza lita 100 kwa mwezi au mmejitahidi sana 200, lakini toka tumeanza kutumia mitandao ya kijamii na kufanya zile sponsored ads, kwa mwezi unaweza ukajikuta umeuza lita 500 mpaka 600. Unaona? Na sisi tunachoweza kujitofautisha na wengine, tuliona okay, waini ziko nyingi mtaani na wateja wanazijua waini nyingi mtaani. Sisi tunaweza tukajitofautishaje na wengine ili soko letu liwe kubwa? Sisi tukaona tutengeneze mvinyo ambao haujaongezwa kitu chochote, pure natural wine, ambayo mteja akinywa anapata kile kitu halisi ambacho hakijaongezwa kitu chochote. Kwa hiyo soko letu liko vizuri na wateja wanafurahia sana bidhaa yetu.
Mara nyingi sana nasema na tunawasihi sana vijana. Siku hizi huwezi kufanya mwenyewe shughuli hizi za kilimo. Huwezi ukasema usimame mwenyewe ufanye mwenyewe au upige hatua mwenyewe. Mimi nawashauri sana, hii kuna hivi vyama vya ushirika tunasema AMCOS, Agricultural Market Cooperative Organization. Hizi ni zile vikundi ambavyo vya wakulima ambapo hata kijana pia na kila siku nawahusia pia waweze kuingia kwenye hizi AMCOS ili kwa sababu kuna fursa nyingi zinapatikanika, kuna mafunzo, lakini pia tunapata nafasi ya kuja kama hivi Nane Nane. Lakini ukiwepo mimi mmoja kama peke yangu siwezi nikalipia banda lote ili niweze kuja kukaa hapa, lakini kupitia vikundi tuna uwezo wa kujiorganize na tukakaa kwa pamoja na ikawa nguvu moja na tukafanya hivi vyote kwa pamoja. Kwa hiyo nawasihi tu vijana, tusisite, tuendelee kupambana. Kwa lile msemo tunasema kama wenzetu wa Kenya, rais wa Kenya anasema hustler. Lazima tu hustle ili tuweze kufanya tufikie katika kiwango hichi. Lakini pia naweza nikasema tu vijana, kuna biashara nyingi za kufanya, lakini kilimo ndio biashara nzuri sana.
Kwa kwanza nihamasishe Watanzania ambao wapo vijijini, wako mijini, kwanza kujiunga na vyama vya ushirika. Uwe mzee, uwe kijana, lakini hasa vijana tujifunze kukaa na watu wengine ili kuweza kujenga ule uchumi jumuishi ambao utaenda kwa umbali zaidi. Ukiwa peke yako kupata mafunzo ni ngumu, mtaji ni ngumu. Kwa ukijiunga na vyama vya ushirika unaweza kupata mitaji, unapata elimu, unapata mafunzo, vitu vingi sana unapata kupitia ukiwa kwenye ushirika.
Vijana tuchangamkie fursa kwenye kilimo, lakini si lazima tu tuingie shambani, tunaweza tukajikita zaidi katika kufanya usindikaji. Zao lolote ambalo unahisi kwako ni market kwa area ambayo upo, unaweza ukalifanya. Mfano kama Dodoma, karanga ni nyingi sana, lakini pia alizeti. Kwa hiyo kama kijana unapopata fursa ya kuwa katika mradi au taasisi au kikundi, Mnatakiwa mjifunze namna gani ya kujikwamua kiuchumi hasa katika vikundi. Kwa hiyo mnaweza mkafanya shughuli nyingi sana za ujasiriamali, usindikaji au mkawa shambani field moja kwa moja.
Ya, tunashukuru kwa sababu pasipokuwa na sera au miongozo ya kilimo hatuwezi kusonga mbele, na ndio maana katika program tulionayo yote imejikita katika mipango ya nchi, kwa sababu hatufanyi kinyume na mipango ya nchi, na ndio maana ukiangalia sera ya kilimo sasa hivi tunao mpango wa miaka 5 ambao umeisha, ulikuwa kilimo, lakini sasa hivi tunayo Agriculture Master Plan ya 2023 inaenda mpaka 2050, nayo imegusia masuala ya uzalishaji. Kwa hiyo We Effect tunafanya hivyo, lakini pia tuna mpango wa kilimo ambao unaitwa ASDP2 ambao We Effect imekuwa ni contribution kubwa ikichangia hasa kwenye upande wa food security, usalama wa chakula, lakini na uzalishaji bora kwa ajili ya mnyororo wa thamani na kuweza kulifikia soko. Kwa hiyo ukiangalia hizo sera zote za kilimo, We Effect inaona kwamba zina mchango mkubwa kuhakikisha kwamba tunafikia. Lakini je, wakulima wanalima wapi? Kwenye ardhi. Na ndio maana We Effect kwa kupitia mdai wake TALA, Tanzania Land Alliance, tumeshirikishwa kwa asilimia kubwa katika mapitio ya sera ya ardhi ambayo ilipitishwa na Mheshimiwa Rais mwaka huu. Hiyo sera, mapitio ya sera ya ardhi ya mwaka 2023. Kwa hiyo We Effect tumeshiriki, na hiyo sera bado ina vipengele vinavyoongelea habari ya mwanamke kumiliki ardhi. Kwa sababu na sisi tunafanya hivyo, basi tunaona kwamba hiyo sera ni support, kwamba inaondoa mila na desturi zile ambazo zilikuwa zinamkandamiza mwanamke kumiliki ardhi, lakini hiyo sera inatupatia mamlaka ya kuweza kufanya uchechemuzi kwa jamii kuona kwamba wanawake wana umuhimu wa kumiliki pia ardhi.
Mbali na mafanikio kama We Effect ambayo mmeyapata, na tumaini kuna changamoto pia ambazo mnazipitia kama private organization. Ni zipi hasa mnazozipitia katika sekta hii ya kilimo?
Na changamoto ya kwanza ni mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu unaweza ukapanga kama program, lakini wakati mwingine uzalishaji ule ambao tunahitaji uzalishwa, hata nchi yenyewe inakumbana na hiyo kitu, lakini kumekuwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana sasa kama We Effect ilichokifanya kuleta mpango bora namna gani ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na ndio maana sasa hivi tumeandaa moduli maalum ambayo inaitwa usimamizi endelevu wa ardhi ya kilimo, ambayo inakuwa na mbinu mbalimbali namna gani mkulima aweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuna changamoto ya masoko. Mwanzoni wakulima walikuwa wanazalisha bila kufanya ongezeko la thamani, na baada ya kuona kwamba wanazalisha lakini wanauza kwa hasara, hawauzi kwa faida, na ndio maana sasa tukaanza kutengeneza mpango mwingine madhubuti wa mnyororo wa thamani katika uongezekaji wa thamani wa mazao yao, na ndio maana Nane Nane hapo ukiangalia mazao mengi kuna ongezeko la thamani. Sasa hii inatusaidia kulifikia soko ambapo ilikuwa ni changamoto kwa wakulima kufikia soko, pamoja na kwamba changamoto nyingine za kidunia kama tunavyojua, hasa private sector kwenye masuala ya fundraising kumekuwa na changamoto, lakini pia We Effect kwa kushirikiana na serikali ya Sweden, ambapo mchangiaji mkubwa katika shughuli ya We Effect ni SIDA. Kwa hiyo wamekuwa wakitusapoti kwa asilimia kubwa na kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana na changamoto za kifedha tunazokubaliana nao. Lakini tunawashukuru sana serikali ya Sweden kwa kupitia SIDA kwa kuwezesha wakulima hawa kuwepo hapa kupitia We Effect.
Neno lako la mwisho, lakini pia kwa yule mtazamaji ambaye anatamani kuweza kufahamu zaidi katika banda lenu hapa katika maonesho ya Nane Nane, aweze kutegemea kuona nini hasa ambacho mko nacho?
Kuna bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa mikono ya wakulima wenyewe, natural, yani ni asili, na ndio maana tuna mafuta ya asili ya alizeti ambayo ni mbegu za asili, tuna mahindi ya asili, vitu vyote ni asili. Kwa hiyo atajivunia pia kupata vitu ambavyo vina virutubisho vinavyohitajika katika maisha yake na katika afya yake. Kwa hiyo tunamkaribisha sana aweze kujionea bidhaa zetu. Tuna zabibu kutoka Dodoma, tuna wine, tuna peanut butter, tuna mafuta, tuna maboga. Kwa kila kitu ambacho atakachohitaji katika hasa masuala ya lishe anaweza akapata hapa katika banda letu. Tunawakaribisha sana.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mnakaribishwa katika banda la We Effect kutoka katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni hapa jijini Dodoma. Mengi ambavyo ameweza kuzungumza hapa kwa upande wa hapa Tanzania, lakini pia wa kushirikiana na serikali ya Sweden. Mimi naitwa Catherine Masaba na hii ni Mchongo TV. Endelea kuwa nasi. Asante.